Mwana HB mafanikio ya mwanamuziki nguli wa mziki nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize kutokea Konde Gang kwa mwaka 2021 hayawezi kupuuzwa, hayawezi kuchukuliwa poa hata kidogo, especially tunapokuja kulizungumzia swala la album ambayo sasa hivi au by this time around inafanya vizuri zaidi, moja kati ya album ambazo zimetoka mwishoni kabisa mwa mwaka 2021. Basi mimi nasimama na hii album kuweza kukupa mafanikio ambayo ameyapata kwenye video ya kwanza kabisa ambayo inaenda kwa jina la We Outside. Wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuitazama video yake, nadhani ni tofauti kidogo na vile ambavyo wanaweza wakawa walikuwa wanafikiria kwa upande wao, lakini pia kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuisikiliza album We Outside kwa upande wa audio, ni kama vile ilikuwa haitishi, haitetereshi, ilikuwa haiwezi kumshawishi mtu kuendelea kusikiliza kwa sababu mle ndani Harmonize alikuwa anatumia lugha ambayo kidogo ilikuwa ni ngumu kuweza kuiruhusu ndani ya masikio. Lakini ukija kwenye upande wa video, naweza ningesema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimempa mafanikio ambayo probably tulikuwa tuyategemei kabisa. Yani the changes begins here. Hapa ndipo ambapo tunaweza tukaona kwamba mafanikio yameanza kuonekana, na mimi niko tayari kusogezea mafanikio ya hii album kwa kwanza na mafanikio yale ambayo ameweza kuyapata kupitia wimbo ambao unaenda kwa jina la Outside Official Music Video ambao umetoka siku ya jana, leo umetimiza siku moja na mafanikio yanaanzia hapa. Kuna ugumu sana tunapokuja kuzungumzia upande wa views, lakini mafanikio hayapo tu kwenye views, yapo kwenye spidi, mapokezi na namna ambavyo imeweza kukimbiza kwenye mtandao wa YouTube. Harmonize Outside Official Music Video kwa wale ambao ni Konde Gang Team na wale ambao sio Konde Gang Team pia. Hii video imetimiza siku moja tayari. Imefanikiwa kuwa na watazamaji wapatao 381,000. Lakini pia kuonesha kwamba ni wimbo ambao umependwa sana. Wimbo huu umefanikiwa kuweza kuwa na likes zaidi ya 23,000 na una dislikes zipatazo tu 1,100. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba idadi ya watu ambao wamejitokeza kuweza kulike na ile idadi ya watu ambao wamejitokeza kuweza kudislike, kwa upande wa average ya percentage, yani tukisema tunafanya average kwenye upande wa percentage ni kwamba ndani ya watu wapatao 381,000, na hawa ni idadi kubwa ya watu ambao wamejitokeza kuweza kupenda, na kwa wale watu ambao walikuwa ni 23,000 ambao walijitokeza kuweza kwa upande wao kuipenda, ukasema unaanza kutafuta sasa ni kiasi gani cha watu ambao kwa upande wao wamejitokeza kuipenda na ni kiasi gani cha watu ambao hawajajitokeza kuipenda. Utakuta kwamba idadi ya watu wapatao 94% wameipenda. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mafanikio tayari, lakini idadi ya watu wapatao 6% tu ndio watu ambao hawajapenda kabisa kile ambacho amekifanya. Lakini pia kwa wale ambao ni wafuatiliaji wakubwa sana, especially wafuatiliaji wa social media platforms kama Instagram, YouTube, lakini pia iTunes, Audiomack, kwa sababu kuna baadhi ya wana HB ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Harmonize kwa ukubwa sana, yani sana kiasi kwamba sio watumiaji sana wa YouTube na hata sio watumiaji wazuri sana wa Instagram. Lakini ukienda kwenye upande wa Audiomack, nyimbo zao nyingi wanazisikilizia kule. Kuna watu ambao huwa wana tune in kwenye radio za mitandaoni wanasikilizia kule, hawaingii sana sana kwenye hizi platform ambazo huwaga zinatoa sana notification kwamba hii tayari imesikilizwa na watu 40, hii tayari imesikilizwa na watu 50, hii tayari imesikilizwa na watu 32. Kwa hiyo kuna kitu kama hicho. Lakini pia mwana HB ni kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri sana wa social media platform, pia wana uwezo wa kusimama na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kusema kwamba albamu yake ina mafanikio ambayo yamembeba kwa mwaka 2021 kuelekea 2022. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri, nikusomee kidogo mafanikio ya baadhi ya nyimbo ambazo alizitoa ili uweze kuona ni kwa namna gani ambavyo pia tunaweza tukasema haya ni sehemu mojawapo ya mafanikio. Kuna wimbo ambao ni audio unaenda kwa jina la Turn Up. Huu wimbo umetimiza siku 8, una views zaidi ya 109,000. Unaweza kuona pia sio mbaya kwa sababu nyimbo alikuwa ametoa nyingi. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Single, SINGLE.
Single. Huu wimbo tayari una watazamaji zaidi ya 217,000. Kwa hiyo pia ni moja kati ya mafanikio ambayo tunayahesabu. Lakini pia Harmonize aliachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Naira Marley. Wimbo unaenda kwa jina la Mood, alimshirikisha Naira Marley na una siku 8 pia. Una watazamaji zaidi ya 199,000. Lakini pia ana wimbo ambao naweza nikasema ni moja kati ya nyimbo pendwa. Amemwimbia ex wake anaitwa Sara. Wimbo unaenda kwa jina la Sorry ya SORRY, na hii ni official audio tayari na watazamaji zaidi ya 206,000. Lakini pia ana wimbo ambao alimshirikisha Anjella. Unajua Anjella ndo the only queen in Konde Gang. Hakuna queen yoyote pale. Kwa hiyo ndo msichana pekee ambaye anatunzwa, anaangaliwa, anathaminiwa, anaelekezwa pia vitu, lakini pia anapewa direction nzuri ya maisha kimziki. Naye alipata nafasi ya kuweza kuiweka vocal yake kwenye huu wimbo ambao unaenda kwa jina la What Did You Miss. Mwana Hasbiri, What Did You Miss? Wimbo una watazamaji 220,000. Kwenye nyimbo zote ambazo nilikuwa nimekusomea, huu ndio wimbo ambao unaongoza mpaka sasa hivi 220,000. Lakini pia kwa sababu pia tuna nyimbo zingine, hebu tusikilize vizuri. Kuna wimbo ambao unaitwa Influencer, ambao huu wimbo Harmonize ameuachia, una watazamaji pia 200,000, sio mbaya. Ana wimbo ambao unaenda kwa jina la Teacher, T A E C H E R, Teacher, Teacher Mwalimu. Huu wimbo una watu wapatao 92,000. Ana wimbo ambao unaenda kwa jina la Mtaje, MTAJE. Huu wimbo ni noma, tayari una zaidi ya 434,000. Na hapa anayetajwa ni mrembo X Kajala. Huyu ni mrembo ambaye alikuwa naye akapati naye akashirikiana naye baadhi ya mambo yote tunaweza kusema baadhi ya mambo kwa sababu ilifikia hatua mpaka akampa VX yake. Ana VX fulani hivi nyeusi ambayo Harmonize amekuwa akiitumia, lakini mara baada ya kukutana huyu mrembo ilibidi amwachie ile gari aanze kuitumia yeye. So that is a love. Lakini pia baadaye siku zikaendaenda kidogo, mwana Harris Bidon akafanikiwa pia kumnunulia gari nyingine ambayo ile gari alifanikiwa kumpatia na ikawa ni gari ambayo alikuwa anaitumia, and it was good pia kwa sababu ya mahusiano. Unapokuwa na uwezo, huwezi kumruhusu mwenzio ateseke wakati una uwezo wa kuondoa shida, and that is what it was. Lakini pia Harmonize kuna wimbo ambao unaitwa Sandakalawe, nadhani tulishausikia. Kwa upande wa hapa ameachia audio ambayo tayari na watazamaji 102,000. Ameachia pia wimbo ambao unaitwa Serious Love. Huu ni wimbo kwa ajili tu ya mahaba usiku. Yaani wale ambao wanasikilizaga nyimbo, kuna nyimbo zile ambazo tunapiga usiku. Kwa upande wa wenzetu ambao tayari wameshaendelea kimuziki, wana nyimbo ambazo zinaitwaga slow jams, ambazo zinakuwa zinapigwa tu usiku. Akina Celine Dion wameimba sana, then tumesikiliza na tumekuwa nazo sana. Lakini pia na waimbaji wengine maarufu ambao wanafanya vizuri. Kwa upande pia wa Wahindi wana nyimbo ambazo ni mahususi kwa ajili ya usiku. So kwa Harmonize pia amefight alivyoweza, akasema I won't allow this, let me work. Akatengeneza wimbo ambao ilikuwa ni kwa ajili ya usiku, unaitwa Serious Love. Tayari una watu 102,000. Kwenye wimbo ambao alimshirikisha msanii pekee wa nje na msanii mkubwa, ni wimbo ambao alimshirikisha Sarkodie. Nadhani tunaweza kusema kwamba ndio wimbo pekee ambao alifanikiwa kumshirikisha msanii ambao watu walikuwa wanaamini kwamba ni mkubwa. Baba Levo juzi amefanya exclusive interview akasema msanii pekee ambaye Harmonize amejitahidi sana kupambana ni Sarkodie. Na huyo ndio msanii ambaye of course pia tumeona kwenye album amepambana pia kufanya jambo. Sarkodie amempa views 133,000. Na alimshirikisha pia Sholo Mwamba, na Sholo Mwamba pia akaisogeza audio hiyo inaitwa Kamaliza, KMAA na LIZA Kamaliza. Hii tayari ina siku 8, amini 8 days, ina watazamaji wapatao 198,000. Tunao pia wimbo ambao amemshirikisha na Ibra. Huu ndio wimbo ambao umeingia trending, yani wimbo wa kwanza kabisa kuingia trending, lakini this time around haupo kwa sababu ya nyimbo zimeachiwa zingine nyingi. Lakini pia kabla ya mwaka huu kuisha wa 2021, kama unasikiliza hii voice ukiwa umeshaingia tayari mwaka 2022, kumbuka kwamba kuna nyimbo ziliachiwa sana mwaka 2021 mwishoni, lakini pia kuna wasanii waliachia pia nyimbo zao binafsi. Kuna EP nyingi ziliachiwa, of course kwa wale ambao walikuwa labda hawafahamu, lakini pia kwa wale ambao hawafahamu at this time ni kwamba Kayumba ameachia EP, Rayvanny aliachia EP kabla Harmonize. Tumepata pia kuona Nandy akaachia nyimbo, Marioo akaachia wimbo ambao ulikuwa unaitwa Bia Tam kwa mwaka 2021. Lakini pia ukiachana na Marioo, kuna wasanii wengi ambao walipata time ya kuweza kuachia kazi zao na wao pia wakapata time ya kuweza kusikika mitandaoni. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni mafanikio ambayo yamegubikwa kidogo na changamoto za wanamuziki wengine, lakini this man is still serious, yani ana fight mpaka ana fight tena, anapambana mpaka unasema yes, anapambana tena. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION sina budi kuweza kushare na wewe pia uweze kuona baadhi ya mafanikio ambayo ameyapata kwenye album yalikuwa kama hivyo. Lakini pia naweza ningesema kwamba kuna wimbo ambao unaitwa Usia, USIA, Usia. Huu nao pia ulifanikiwa kuweza kuwa na watazamaji zaidi ya 400,000. Kwa hiyo unaweza ningesema kwamba kwa mwaka 2021 Harmonize alifanikiwa kuweza kupata mafanikio ambayo kwa wengine wakipata nafasi ya kuweza kukaa na kuyaongelea wanaweza kaona kwamba amefanikiwa kwa kiasi fulani. Ameachia albamu mbili. Albamu ya kwanza kabisa ya Afro East ilitoka kipindi kilichopita, and this time around pia akawa ameachia hii High School, nayo pia inafanya vizuri. So ni moja kati ya ishara kwamba anachokifanya ni kikubwa, na kwa wale ambao hawafahamu inabidi wafahamu ya kwamba anachokifanya ni kikubwa. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogezea mafanikio ya album. Najua pia umesikiliza nyimbo karibia zote Harmonize alizopambania kwa mwaka 2021. Niambie kwa upande wako, mafanikio kimziki una lipi la kuzungumza kwa upande wa Harmonize?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.